Mabibi na mabwana, bado tunaendelea kwenye episode sasa ya pili kuhusu kuweka magurudumu katika dira ya 2050. Maana yake kwamba tunataka dira ambayo inatekelezeka. Ukisoma dira kwenye dira ya 2050, kama nilivyosema, huwezi kuona sana ikielezea malengo ya dira iliyopita ya 2025 na je, yalitekelezeka au hayakutekelezeka, je, tumekwama wapi? Katika kitu ambacho dira ya 2025 ilisema wazi ni swala la kubadilisha mtizamo fikra. Sasa una malengo makubwa namna hiyo, alafu watu wako mitazamo fikra yao iko chini, huwezi kufikia kwenye ile dira, huwezi kufanikiwa kwenye malengo au kwenye maono ulionayo. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtizamo fikra. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa nitayajadili hapa ambayo yalikuwepo kwenye dira ya 2025, lakini dira ya 2050 haijayaongelea. Na bahati mbaya hayo malengo hayakutekelezeka kwa sababu Watanzania hatuna tabia ya kujisomea, hatuna tabia ya kufuatilia. Tunafikiri kwamba ukishaandika tu document ukaiweka kwenye website basi tutafika. Hapana, hatuwezi kufika. Lazima uelimishe watu wako, wa nchi yako, wajue kwamba tunaenda wapi, wajue fursa ziko wapi na kadhalika, kwamba tulikuwa tumekwama wapi na turekebishe vipi. Vinginevyo kila rais atakayekuja atatekeleza ya kwake na hatutafika kule tulikuwa tunaenda. Tutaandika tena dira ikifika 2050 tunaandika dira nyingine, baada ya kujiuliza je, tumefika? Ni lazima tufike kwenye ile dira yetu. Na kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona kwenye dira iliyopita na mengine nimeyaona mimi binafsi ambayo ningependa tuyatamke. Kwanza, walipoandika dira 2025 walisema kwamba tatizo la Tanzania tunapenda mafanikio ya haraka na mafanikio ya dezo, yani bila kufanyia kazi. Kama hatutabadilisha nchi yetu ya Watanzania wakafikiria kwamba mafanikio ni struggle, kwamba lazima uwe aggressive, uweze kufanya kazi kwa bidii na nini, hatutakwenda, tutakuwa tumeandika tu kitu ambacho hakitekelezeki. Na kitu kingine ambacho dira ya 2025 ilikuwa imetuambia, Watanzania wana tatizo la inward looking. Yaani Watanzania ni watu ambao wanafikiria Iringa, Dodoma, Kilimanjaro hapo, sijui Tanga, Korogwe, wapi, Mtwara, lakini Watanzania hawawezi kwenda kushindana kwenye nchi za wenzetu. Kwa nini bwana? Nani ametuchorea mstari? Kwa hiyo kama hatujaondoa inward looking mindset, yani mawazo ya kufikiria ndani tu, vijana wetu lazima wafikirie mbele ili nchi yetu iweze kufanikiwa. Vinginevyo hatutakuwa fanikiwa kuwa competitive, washindani katika bara yetu la Afrika. Kumbuka tumesema tunataka tuwe nchi ya kwanza Afrika kwa kilimo, tunataka tuwe nchi katika nchi 10 zenye kilimo bora kuliko vyote duniani. Sasa unashindanaje wakati wewe ni inward looking? Lazima tuwe outward looking. Watanzania tuna mawazo ya kushindwa. Unaona, siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu profesa, akaniambia Ngowi, yani kuwa na teknolojia ni vigumu sana. Sasa nilimwangalia sana yule profesa. Kwa hiyo unaweza kuwa na watu wamesoma sana lakini wana defeated mindset. Imeandikwa, maana awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze watu ambao hawajashindwa hapa kichwani, otherwise hatutafika kule tunakotaka kwenda. Lazima tutengeneze jamii shindani, competitive society. Na tuna tabia pia kupigana makwenzi. Watu wa Tanzania ni watu ambao wakiona unafanikiwa wanakupiga kwenzi ili kukurudisha, ndugu tuwe sawa. Hapana, mambo ya kuwa sawa hayo tuyaache, yamepitwa na wakati. Sasa hivi tunatakiwa kutengeneza jamii competitive. Mtu akifanya kitu kikubwa, baada ya kumpiga kwenzi na kumrudisha nyuma, tunatakiwa tumsupport. Na ndio maana hata baadhi ya sheria zetu ni ngumu sana yani kutoboa kupitia sheria zetu. Kwa hiyo tuondoe defeated mindset. Hata wabunge wetu wana mawazo defeated, ndio maana watunga sheria ambazo yani kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kufanya hiyo biashara nini, kwa hiyo anatunga sheria ambayo na wewe ukitaka kufanya hiyo biashara hutoboi. Kwa hiyo tuondoe defeated mindset ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hayo yote hajaandikwa. Tunataka tutengeneze jamii inayojifunza. Watanzania wanajivunia sana vyeti. Nataka niwaambie ndugu Watanzania wenzangu, kuwa doctor, kuwa una bachelor, una masters haitoshi. Unatakiwa mtu ujifunze. Na kitu tutakachopima kwamba wewe Mtanzania mwenzetu umejifunza, tutaona mabadiliko.
ya jinsi unavyofanya vitu. Sio tukienda tunakutana na maframe za maduka mengine ya maprofesa ya maengineer, hatuna mawazo zaidi ambayo tunafikiri. We have to create a learning society. Haijaandikwa kwenye dira ya 2050. Je, haitakiwi andikwa? Tunatakiwa tujenge weledi, professionalism. Haya yote yaliandikwa huko. Tunatakiwa tutengeneze watu ambao wanatatua matatizo, wana uwezo wa kutatua matatizo. Sio uwezo tu wa kusolve ma calculation kwenye vyuo na nini, tunajiona kwamba ndio tumefika. Tatua matatizo ya mahesabu ya chuoni, toka tuambie una ufumbuzi kwenye tatizo lipi katika jamii. Tunatakiwa tujenge jamii ya watu wanaopenda maendeleo. Tunatakiwa pia tutengeneze jamii ambayo inaweza kushindana kikanda na kimataifa. Kwenye dira ya ile ya mwanzo tuliandika, lakini dira hii hatujaongea juu ya kutengeneza jamii shindani. Tunatakiwa tutengeneze watu ambao wanajadiliana juu ya mafanikio ya dira kila wakati na tufanye nini ili tuweze kwenda. Lakini zile dira tukiandika tunaweka kwenye mashelfu tu. Tunatakiwa tutengeneze jamii inayoshindana, tuondoe tabia ya kutegemea sana wafadhili, lakini tutengeneze mipango inayotekelezeka. Na ili ile mipango iwe inatekelezeka, tusitumie tu maprofesa na madokta na nini wakati wao hawahusiki huko kwenye industry. Ni vizuri vitu vikawa vinatengenezwa vyuoni na wanazuoni, lakini vije kwa watu ambao wako kwenye industry ambao amshirika kwa vitendo. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze vitu vinavyotekelezeka, mipango inatekelezeka. Na yote haya hayajajadiliwa kwenye dira hii ya 2050, ingaje kwenye dira ya 2025 waliyaona haya. Kwa hiyo ili tuweze kwenda kwenye mafanikio, lazima tuseme kwamba tunataka jamii yenye mawazo fikra ya aina gani, mitazamo fikra ya aina gani, na ili tukibadilisha mitazamo fikra ndio tutafika tunakotaka kwenda.